Utamu wa Mswahili, onja Kiswahili. Nikukaribishe katika siku nzuri, siku yenye utulivu, siku ambayo Mwenyezi Mungu ametupa baraka mimi na wewe kuweza kuiona au kuyaona yale ambayo Mungu amezidi kuyafanya katika dunia hii. Mimi naitwa Wallace Mhina, leo nipo katika shule ya Chumbageni. Tupo katika kwenda kusambaza ule utamu wa Mswahili ambao kila siku Mswahili anakuwa akiusema na kuuzungumza. Siku zote sifa ya Mswahili ni usafi, na haya mazingira unavyoyaona masafi. Na mimi nikukaribishe pia katika Chumbageni Sekondari kwenda kuona usafi wa Mswahili unavyoenda kutambulishwa kupitia Suuki TV. Kubwa la msingi ni kusubscribe kwenye chaneli yako ya YouTube ambayo ni Suuki TV Online, kushuhudia yale mazuri na matamu ambayo tunayafanya sisi Suuki. Njoo nami.
Kuna wakati wa kiza, yani paka najiuliza, katikati ya maswali nasikia sauti ndani imebeba ujasiri, ikinitaka nikiri, nikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana, mimi ni wa juu.
Yaani nikikuona urizishi, ni uchafu nitatoa matapishi. Mbona kila kitu mifreshi, na vitoa vile vitu hatarishi. Sigombani mizoga kama fisi, watoto wanakesha kundisi. Nikiketi kwenye kiti kama bosi, sina muda kubishana na wagosi. Kuna wale mapisi makahaba, watoto bilisi wanakaba. Takupa makisi na mahaba, kumbe anaroka karaba. Pekupeku antembeza na mwiba, sina kiatu sina raba. Nakula jasho sili riba, naweka kesho kaa akiba. Ugomvi wa Mondi na Kiba, na uona ugomvi umeshiba. Ya moto kumwokea tiba, ya moto kumuacha chiba.
Utamu wa Mswahili. Safi sana.
Kwa majina naitwa Michael Sempeshe Kilindi, nasoma kidato cha 4B. Nimekuja mbele yenu kuigiza hapa kama Gabo. Naombeni munisikilize. Kama ingelikuwa sio mama, si nyinyi nyote tusingekutana hapa. Nampenda sana mama yangu. Katika maisha tunaoishi inatakiwa msameni sana mama. Kama sio mama nisingekutana na nyie. Mama ndo ananileta hapa duniani. Katika maisha unatakiwa mheshimu sana mama. Mama ndiyo nguzo ya dunia. Lakini napenda kuongea vitu fulani. Kama umejaliwa kusaidia, we saidia. Usiseme namsaidia Maiko ili atakuja kunisaidia. Kama umejaliwa.
Kwa jina naitwa Muhammad Ayubu Abubakar almaarufu Mudi Kituko. Ni mwenyekiti wa klabu ya Kiswahili katika shule ya sekondari Chumbageni. Nasoma form 4A pale science. Kwanza leo nipende sana kushukuru watu wenye klabu ya Kiswahili. Kwanza wametupa burudani sana katika shule yetu. Tumefurahia kama kuna waigizaji, tumeona pale waimbaji, wachekeshaji mbalimbali. Hii klabu ya Kiswahili kuanzishwa Katika mkoa wetu wa Tanga inatupa fursa sana, sasa kama sisi wanafunzi unatupa yani kuongeza kipaji chako, yani kuongeza kipaji na confidence ya kuwa na hicho kipaji. Maana kuna watu wengine wana vipaji lakini wanakuwa wana uoga, hawana confidence ya kujiamini katika kipaji chao. Kwa hiyo ni mojawapo pia ambao ametusaidia, ni challenge tunapata katika vipaji vyetu. Mimi mwenyewe pia ni msanii, mchekeshaji, wananijua pia Tanga nzima kwa jina maarufu ni Mudi Kituko.
Naitwa Hawa Amini Maumba, nasoma kidato cha tatu mkondo A, ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Suuki katika shule ya sekondari Chumbageni. Napenda kuzungumzia kuhusu jinsi tulivyopokea uzinduzi wa klabu hii katika shule yetu. Kwanza tumejisikia vizuri sana, kwani wanafunzi wengi wana vipaji, lakini ilikuwa hatujui kwa sababu hatujapata watu wa kuviendeleza. Lakini kupitia klabu hii tunaweza kuendeleza vipaji vyetu na kukuza utamaduni wetu. Lakini pia sio kukuza tu utamaduni wetu na vipaji vyetu, na kuibua ufaulu wa somo hili la Kiswahili katika shule yetu na sehemu nyingine. Lakini pia klabu hii ya Kiswahili haisaidii hapa shuleni tu. Kuna maisha baada ya kumaliza shule. Inasaidia huko mtaani katika uandishi wa mambo mbalimbali, inaweza kukuletea ajira, ukajitengenezea ajira yako wewe mwenyewe binafsi kupitia kipaji ulichonacho.
Naitwa Mwajuma Hamdan Ramadhani, nasoma kidato cha 4A. Nashukuru Mungu kwa kupewa nafasi ya kuchaguliwa kama katibu wa klabu hii ya Suuki. Kwa mapokozi nitakayoenda kuyatoa kwa huko jamii ni kwamba nitaenda kuwafundisha faida za Suuki, kwani kupitia Suuki tunaweza kukuza utamaduni wa Kiswahili na hata pia unaweza kujipatia fursa za ajira mbalimbali kupitia lugha ya Kiswahili. Na pia nitaenda kuelimisha jamii kwa jinsi kwa fursa au elimu nitakazopata kupitia Suuki, kwani nitajiajiri na nitaajiriwa pia kupitia hiyo hiyo Suuki.
Naitwa Suleiman Hamis Haji, nasoma kidato cha 4E na ni mweka hazina wa kikundi cha Suuki Tanzania katika klabu ya Kiswahili. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kufanikisha mambo haya au mapokezi haya ya uzinduzi wa klabu ya Kiswahili. Lakini pia klabu ya Kiswahili ina umuhimu ndani yake. Umuhimu wa kwanza, inapenda kufaulisha masomo, na chengine cha muhimu ambacho kipo katika klabu ya Kiswahili, haitusaidii tu hapa shuleni, hapana, inatusaidia hadi katika majukumu yetu ya nje. Kuna maisha baada ya shule, ambapo maisha haya sisi kama wanasanaa ambao tupo katika sanaa ya uigizaji, inasaidia kukuza vipaji vyetu vya sanaa na kujulikana, tusio underground, bali tuweze kukua na kuweza kuelimisha jamii kwa nia moja ama nyingine. Pili, ambacho ninachopenda kuongezea ni kwamba sisi wasanii au waigizaji wa filamu Tanzania ambao wapo na ambao tunaokuja katika kukuza vipaji vyetu, sisi tuna nia kubwa na lengo kubwa la kwa ajili ya kuelimisha jamii ambayo iko hapa, lakini pia kukuza Kiswahili nchini.
Ni mwendelezo wa ufunguzi wa klabu za Kiswahili katika jiji hili la Tanga, na leo tumetembelea kwenye shule ya Chumbageni iliyopo katika jiji hili la Tanga. Hajae pasina hodi huondoka pasina kuhaga. Nami ninakuhaga mwanasuuki mwenzangu ambaye umekuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ninapohitimisha kipindi hiki, tumeona mazuri na vipaji vingi ambavyo tumeviona kwa vijana wetu wakivifanya kupitia kwenye klabu yetu ya Suuki kwenye shule hii ya Chumbageni. Mimi naitwa Wallace Mhina na hapa sina la ziada. Kubwa la msingi ni kuendelea kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Suuki TV kuona mazuri yanayoandaliwa na TV pendwa hii ya Suuki TV yenye kukuletea wingi na utamu wa Mswahili. Wanasema utamu wa Mswahili, onja Kiswahili.